Amen. Leo ni siku njema tena aliyoifanya Bwana ili tuweze kukutana na nyinyi wapendwa kwa ajili tena ya kuja kumega mkate. Unajua sisi ni Wakristo na sisi kama Wakristo daima neno la Bwana limekuja ili kutuchonga chonga ili tumfanane Yesu. Lengo kubwa la neno ni kutuchonga chonga, ni kutuponda ponda ili kwamba tutoe picha ya Yesu, sababu sisi tumeumbwa kwa picha ya Yesu Kristo. Sasa tulipoteza ile picha ya Yesu wakati dhambi ilipoingia katika maisha yetu, na hapo tukapoteza ule uungu wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tulipopoteza picha ya Yesu, ndiposa Bwana akaendelea kutuletea hili neno. Kwa hiyo lengo kubwa la hili neno ni kutuchonga mahali ambapo hapajaenda vizuri, ale mpanga unapita pale pap. Ushaona mtu anachonga kitu chake? Yule mtu anayechonga kitu chake ana picha ya anavyotaka kile kitu kiwe akilini mwake. Yaani anaweza akawe na kijimti, lakini anataka katika mti huu nitoe sungura ndani. Kwa hiyo anataka katika ule mti atoe sungura, lakini mti wenyewe bado ni kimti tu ambacho ametoa porini. Sasa ni kazi sasa kwa yule anayechonga, kazi kwa yule fundi, ili kwamba katika ule mti kutoke sungura alionayo akilini mwake. Anaweza hata akachora hiyo sungura kwenye karatasi, lakini anataka katika ule mti wake atoe sungura. Na kwa yeye kutoa sungura katika ule mti, kuna vipande vya mti ambavyo atakavyokata ili vianguke chini. Sasa sisi ni kama kile kipande cha mti kilichookotwa ambacho hakina sura yoyote. Sasa Bwana anataka atuchonge sisi tumfanane yeye. Sasa mpanga wa kutuchonga au vile vitendea kazi vya kutuchonga sisi ili tumfanane yeye ndo neno lake. Kwa hiyo kila Mkristo ambaye ameokoka, neno lina nafasi ya kwanza katika maisha yake, sababu hili neno linakuja ili kumchonga, ili kumtengeneza, ili kumfanya afanane Kristu Yesu. Na nini kitamfanya afanane Kristu Yesu? Ni hili hili neno. Sema amen. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unachongwa kila kukicha. Ndio maana kila kukicha lazima usikie neno, kila kukicha lazima usikie hamu ya kusikia neno, ili kwamba lile neno likuchonge, lile neno likutengeneze ndani yako, ambayo ulikuwa huna umbo, ukatoke na umbo, na umbo hilo iwe picha ya Yesu Kristo, kiasi kwamba ukitembea watu waone Kristo kupitia wewe, ukiongea watu waone Kristo kupitia maneno yako, ukitenda watu waone Kristo kupitia matendo yako. Hilo ndio lengo haswa la watu kutaka kusikia neno, na ndio lengo haswa la Mungu kutuletea neno. Hili neno tunalowaletea kila siku, lengo lake ni moja: ufanane Yesu, uongee kama Yesu, unene kama Yesu, uishi kama Yesu, ujazwe na Roho wa Yesu, uwe Yesu mdogo katika dunia hii. Amen. Kwa hiyo kubali kuchongwa leo, kubali kutengenezwa tena leo. Najua watu wengi hawataki neno tena la kuwachonga, wanataka tu neno la utaenda Ulaya, utabarikiwa, utapata hela nyingi, nafungua milango yako. Lakini Yesu hakuhubiri hivyo tu. Yesu alilenga hasa watu wamfanane yeye. Sema amen. Na leo katika hilo lengo la kutaka kuchongwa na neno la Bwana, kutaka neno likutengeneze utoe picha ya Yesu, kutaka neno likukatekate mahali ambapo hapajakaa vizuri, neno lipite pale pap, mahali ambapo hapajakaa vizuri, neno lipite pale pap. Bwana ametuletea neno lingine, ametuletea somo jingine katika siku ya leo ambayo tutaongea. Sema amen. Na somo hilo si somo lingine isipokuwa ni heshima kwa watumishi wa Mungu. Ndilo swala ambalo tutaongea leo. Kifuniko cha kichwa ni nini? Jamani, hili tumeshalimaliza. Hili tuliliongea, lakini nafikiri sikuliposti hili. Ya, sikuliweka kwenye YouTube. Lakini hilo tumeshaliongea. Kwa hiyo ikifika muda, Mungu akijalia, nitalileta pia hapa YouTube ili muelewe kifuniko cha kichwa ni nini. Tuliliongea kwa undani zaidi. Ya. Ningeomba tu kivutio, waniletee kivutio ili nivute hivi vya kifuniko cha kichwa. Somo letu leo ni heshima kwa watumishi wa Mungu. Ndugu, nataka katika somo hili ujifunze kuheshimu Mungu kupitia watumishi wake. Naomba unisikilize vizuri sana. Usiseme oh, watumishi wanajitafutia heshima. Hapana. Usiende huko haraka. Naomba unifuate. Naomba unisikilize. Haleluya. Katika somo hili la heshima kwa watumishi wa Mungu, hili Jambo kwa nini tunaliongelea? Kwa sababu hili umekuwa ni mwiba mkubwa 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 katika siku za leo. Hili swala la heshima kwa watumishi wa Mungu limesababisha maafa mengi, matatizo mengi, magumu mengi miongoni mwa Wakristo na wasiokuwa Wakristo katika siku za leo. Hili swala la ukosefu wa heshima kwa watumishi wa Mungu limesababisha matatizo mengi sana kwa watu katika namna ya kujua na katika namna ya kutokujua. Ndio maana hili ni swala nyeti na lazima tukaliongelee ili watoto wa baba watoke katika upumbavu wa hali fulani. Kwa hiyo ninawasihi sana mnisikilize kwa makini katika hili somo, uwe makini sana katika kunisikiliza. Sema amen. Na ukijikuta, sikiliza vizuri, ukijikuta pia umeingia katika matatizo haya, tafadhali sana ufanye kitu fulani ambacho nitakuomba ufanye ili kwamba haya mambo yaondoke juu yako. Wengi wanaishi katika laana kwa tatizo hili la kukosa heshima kwa watumishi wa Mungu. Wengi leo ni wagonjwa hospitalini kwa sababu hii ya kukosa heshima kwa watumishi wa Mungu. Wengi wamefariki mpaka wakaenda kuzikwa kabisa kwa sababu hii moja ya kukosa heshima kwa watumishi wa Mungu. Na wengi wamepata matatizo makubwa ambayo hawajui yanatoka wapi kwa sababu hii ya kukosa heshima kwa watumishi wa Mungu. Ni tatizo kubwa, ni ugonjwa mzito ambao umepiga kizazi cha leo. Hili swala la ukosefu wa heshima kwa watumishi wa Mungu ni ugonjwa mkubwa. Hivi hata nyinyi ambao mnanisikiliza hapo, utakuta kuna wale tayari wamesha tukana tukana hovyo watumishi wa Mungu. Amen. Wapo hapo wanasikiliza hapo, wapo wanasema mtumishi na mimi niliwahi kufanya hivyo. Oh, mtumishi na mimi niliwahi kutukana mtu fulani. Oh, mtumishi na mimi niliwahi kumteta mtumishi fulani. Hivi asilimia kubwa ya wanaosikiliza hapa sasa hivi wameisha teta watumishi wa Mungu tu mahali fulani. Unaona huko sasa. Kwa hiyo watu wengi wameingia katika matatizo na magumu kwa sababu ya hii shida. Ni shida nyeti, ni shida kubwa, ni shida nzito ambayo imeleta maafa makubwa sana katika kizazi hichi cha leo. Ndio maana Bwana ameniambia ongelea hili swala, waambie watoto wangu, waambie taifa langu haya maneno, ili kwamba wasiendelee kuangamia. Karibu sasa ndugu yangu, karibu mpendwa, karibu kaka, karibu ndugu, ukaweze kusikiliza haya ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ili nikuletee katika siku ya leo kuhusu hili swala la heshima kwa watumishi wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba. Kitu ambacho Bwana ametaka niwaambie leo, ufunuo ambao Mungu amenipa ili niwaelezee nyinyi watumishi wake, watoto wake, binti zake, wana wa Mungu. Bwana ameniambia niwaeleze ya kwamba hii dunia Mungu amewapa wanadamu. Hii dunia ni dunia ya wanadamu, na Mungu tangu zamani za kale, Mungu anatumia mwanadamu ili kufanya kazi miongoni mwa wanadamu. Ni utaratibu wake Mungu aliojiwekea. My God. Ni utaratibu wake Mungu aliojiwekea wa kufanya kazi miongoni mwa wanadamu kupitia mwanadamu. Ina maana leo Mungu atakuonya kupitia mwanadamu. Mungu ataongea na wewe kupitia mwanadamu. Mungu atakuongoza kupitia mwanadamu. Anayekuongoza in fact ni Mungu wa mbinguni, lakini yeye huyo Mungu atakuja kukuongoza wewe kupitia mwanadamu. Asilimia kubwa ya Mungu kuzungumza na wanadamu, anazungumza na wanadamu kupitia mwanadamu. Naomba unielewe tafadhali sana, ili kwamba usiingie pia katika hili janga. Usitarajie kuona Mungu usiyemjua na ukakose kumheshimu mtumishi wako uliye naye katika kanisa lako, au ukakose kumheshimu mtumishi yoyote wa Mungu huku unatarajia kwamba Mungu atakutokea kama vile sijui nini. No, my brother. Learn to respect your servant. Learn to respect your pastor. Learn to respect the men of God surrounding you. Hili ni jambo kubwa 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 mno. Mungu daima anatumia mwanadamu kwa kuongea na mwanadamu mwingine. Mungu daima anatumia mwanadamu kwa kumuongoza mwanadamu. Mungu daima anatumia mwanadamu kwa kumuonya mwanadamu. God will always use a man to speak to the man. That is how God is. Are you hearing me?
Mungu hawezi tumia kitu kingine. Akianza kutumia mnyama ili kuongea na mwanadamu, maana yake ule mtu yuko katika laana. Na ndio mfano tulionao, mfano wa Balaamu. Ukisoma katika Biblia mfano wa Balaamu, Balaamu ndiyo alikuwa nabii. Lakini kwa nini anaitwa nabii wa uongo Balaamu? Kwa sababu Mungu hawezi pigana na Mungu. Nabii wa kweli hawezi pigana na nabii wa kweli. Unawezaje wewe kutoka kwenda kulaani Israeli na wakati Israeli wako na nabii anayeitwa Musa? Ndio maana Balaamu alipokwenda kuuliza Mungu, Mungu alimkataza akamwambia, hapana Balaamu, usiende kulaani watoto wangu wa Israeli. Wale ni wanangu, wale ni watoto wangu, usiwalaani. Lakini Balaamu akang'ang'ana kwa sababu ya pesa alizopewa na yule mfalme. Balaamu akang'ang'ana, akaenda, yuko njiani, mnyama wa Balaamu akaongea. Punda alikaa chini tu, Balaamu piga punda piga, mpaka punda akaongea. Mimi nimewahi kukufanyia hivi siku gani tangu Bwana? Yaani kama nimefanya hivi ninaona malaika yuko mbele zangu. Mungu akiongea na wewe kupitia mnyama, maana yake ni laana. Mungu ameamua daima kuongea na mwanadamu kupitia mwanadamu. Subiri nikupe mifano kadha wa kadha. Mungu kwa kuanzisha taifa lake takatifu hapa chini duniani hakutumia jua, hakutumia miti, hakutumia wanyama. Alitumia mwanadamu mmoja aliyeitwa Ibrahimu. Akaenda akamwambia Ibrahimu, toka nenda katika nchi ya ahadi. Ibrahimu akatoka akaenda katika nchi ya ahadi. Ibrahimu alipoenda katika nchi ya ahadi, Mungu akaanza kujifunua kwa Ibrahimu. Na ndivyo ilivyozaliwa. Kutoka kwa Ibrahimu akazaliwa Isaka, kutoka kwa Isaka akazaliwa Yakobo, kutoka kwa Yakobo wakazaliwa wana 12 wa kabila la Israeli. Na ndivyo lilivyoanza kabila taifa takatifu la Mungu kupitia nani? Mwanadamu. God will always use a human being to speak to human being. Kwa sababu hii dunia hii Mungu amewapa wanadamu kuitawala. Kwa hiyo hapa utaona wanadamu tu, yaani usipowaheshimu hao sababu ni wanadamu, Mungu atakupita juu ya kichwa. Mungu kwa kukomboa kabila la Israeli hakutumia chui, hakutumia simba, alitumia mwanadamu ambaye anaitwa Musa. Baba yake ya Musa ni Amramu. Tunajua sote hivyo kwamba Amramu ndiye baba ya Musa, na mama yake Musa anaitwa Jokebed. Tunajua sote hilo. Mungu alitumia huyu Amramu na Jokebed kuzaa mtoto wa tatu, sababu mtoto wao wa kwanza si ni Haruni, wa pili si ni Mariamu, wa tatu si ndio Musa. Kuzaa mtoto wao wa tatu ili kupitia huyo mtoto Mungu aje akomboe kabila la Israeli lililokuwa utumwani katika nchi ya Misri. Hebu sasa jiulize, kwa nini Mungu asitumie wanyama? Kwa nini Mungu lakini akatumia mwanadamu? Why? Because this is how God will always do. Jifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Jifunze kuheshimu mchungaji wako, sababu Mungu hatakuja kuongea na wewe kwa namna nyingine tofauti ya hiyo. Sikiliza nikwambie sasa. Oh, hapana, mimi nataka tu Mungu ashuke boom, aje aongee na mimi kwenye ndoto, aongee na mimi kwenye maono, hapo ndo nitakubali haraka. Akiongea na mimi kwenye ndoto, akiongea na mimi kwenye maono, nitakubali haraka. Sikiliza. Mungu akiongea na wewe kwenye ndoto na kwenye maono, atakutuma tena kwa wanadamu. Narudilia. My God, my Lord, my Jesus. Sijui. Mungu akija kuongea na wewe kwenye maono, kwenye ndoto, malaika wakushukie waongee na wewe, au Yesu akushukie aongee na wewe, mwisho wake tena atakutuma kwa wanadamu. Mchungaji, hilo kweli ndiyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyejiwekea huo utaratibu. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu tunaoona hawa ni wawakilishi wa Mungu katika dunia. Ukweli ni kwamba hatuongei kuhusu watumishi walio na mikataba na Freemason na wanajiita watumishi wa Mungu. No, we are not talking about those guys. Hatuongei kuhusu watumishi mashoga, hatuongei kuhusu watumishi wapumbavu, watumishi wa uongo wanaojiita watumishi wa ila. Hatuongei kuhusu hao. Hapa tunaongea kuhusu watumishi wa kweli wa Mungu. Mungu ndiye aliyewaweka na Mungu hawezi kukwepa hilo, lazima ataliheshimu. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe. Usipowaheshimu hawa watumishi unaowaona, Mungu atapita juu ya kichwa.
Sababu Mungu analala ndani ya watu wake. My brothers, are you hearing what I'm saying? Mungu analala ndani ya taifa lake. Mungu anakaa ndani ya watumishi wake. Wacha nikupe mfano. Mifano ni mingi tu hapa, lakini kuna mile kadhaa kadhaa ambayo nimeweka hapa. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kwanza mstari wa kwanza ambaye aliitwa Kornelio. Huyu Kornelio alikuwa anaomba sana na kutoa sadaka sana. Mnajua hadithi za Kornelio. Kornelio aliona malaika anamshukia. Malaika kutoka wapi? Mbinguni. Anamshukia Kornelio, anamwambia maombi yako yamejibiwa, Mungu ameona sadaka zako. Lakini mwisho tena akamtuma wapi? Kwa Petro. Subiri, subiri tupasome. Subiri tupasome hapo Matendo ya Mitume sura ya 10. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 10, naanza kwenye mstari wake wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Malaika anamtokea Kornelio, malaika kutoka mbinguni. Sasa jiulize, kwa nini huyu malaika asingefanya yale ambayo Petro angekuja kufanya? Yeye malaika ameshamtokea, ameshaanza kuongea naye. Kwa nini sasa malaika hakuyamalizia mpaka tena yeye malaika amtume tena kwa Petro? Sikiliza, kuna watumishi wa Mungu katika dunia hii. Usipoheshimu watumishi wa Mungu utakufa na dhambi zako. I'm telling you truth, my bro. Usipoheshimu watumishi wa Mungu utakufa na dhambi zako, utakufa na magonjwa yako na utaenda kuzimu. Mungu analala ndani ya hao watumishi wake. Hata yeye malaika akutokee, atakutuma tena kwa hao. Jifunzeni kutuheshimu. Nasema sasa unajiombea heshima. Hapana, sijiombei heshima, niko nakwambia neno. Jifunzeni kuheshimu watumishi wa Mungu. Malaika na ndo malaika huyo kutoka mbinguni, lakini tena namtuma wapi? Kwa Simoni Petro. Nenda ukaite mtu aitwaye Simoni Petro, yule ana neno atakalokuja kukuambia. Can you say amen to this? Vipi sasa kama huyu Kornelio angedharau Simoni Petro? Asema mimi ni akida wa majeshi bwana. Petro huyu kijana tu. Petro huyu, Simoni Petro huyu amekuwa mvuvi wa samaki hapa. Huyu mtu hajasoma hata kusoma. Huyu Petro huyu, yes, mimi niite Petro, mimi akida wa majeshi. Mimi mtu mkubwa niite Petro huyu? Hapana, malaika wewe ongea na mimi. Mimi sio wa ngazi za Petro, mimi ni wa ngazi zako wewe malaika. Kwa hiyo malaika wewe zungumza na mimi tu, achana na Petro. Kama Kornelio angefanya hilo, malaika angeondoka zake na Kornelio angekufa katika dhambi zake. Hata Mungu akikutokea atakurudisha tena kwa hawa hawa wanadamu, watumishi wake. Na sio hapo tu, ukisoma pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume haleluya, sura ya 8 mstari wa 26 utasoma pia habari za towashi moja aliyekuwa anatoka kusali. Towashi huyo anasoma gombo, lakini halielewi gombo. Malaika kwa nini hakwenda kumweleza towashi habari za gombo, za verse aliyokuwa anasoma? Kwa nini malaika hakuenda? Najiuliza kwa nini malaika hakuenda? Ilibidi tena malaika amtume Filipo aende kwa towashi, Filipo aongee na towashi, Filipo amshawishi towashi, Filipo ambatize towashi, baadaye Filipo aruke tena arudi nyumbani. Huwezi jiuliza kwa nini? Kwa nini tu mwanadamu?
Na sio huyo tu. Kuna mtu mwingine ambaye tunajua habari zake kabisa ambaye anaitwa Sauli. Wakati ule alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa hajaitwa Paulo. Mwanaume jasiri, muuaji mkuu, akaenda kwa kuhani mkuu. Kuhani, nipe barua nende nikaue tena Wakristo. Wapi? Dameski. Okay. Kuhani akasaini barua, nenda ukawaue hao wajinga hao, nenda ukawamalize kabisa. Akatoka pale ndugu yangu yule na upako mkubwa wa kwenda kuua Wakristo. Sema amen. Yuko njiani akakutana na mwangaza wa ajabu. My God. Hallelujah. Hey, today I'm feeling very a strange anointing. Amen. Yuko njiani akakutana na mwanga wa ajabu. Naomba huo mwanga ukakutokea na wewe katika jina la Yesu Kristo. May that light appear to you in the name of Jesus Christ. Mungu anatutokelea kama vile mwanga, mwangaza wa ajabu ukampiga usoni. Jamaa akauliza, wewe ni nani Bwana? Akajibu, ni mimi Yesu unayenitesa. Kumbe ukitesa watumishi wa Mungu unatesa Yesu, unatesa Yesu. Ukitesa watoto wa Mungu unatesa Yesu. Ukitesa wateule wa Mungu unatesa Yesu. Ni mimi Yesu unayenitesa. Somo hilo wahubiri wenzangu, ni mimi Yesu unayenitesa. Ukitesa watoto wa Bwana unatesa Yesu. Ukitesa wateule unatesa Yesu. Ni mimi Yesu unayenitesa. Yesu alimtokea Sauli akienda Damaski kuua Wakristo, Yesu mwenyewe. Lakini tena mwishowe akatuma huyu huyu Sauli kwa nani? Kwa Anania. Nenda kwa Anania kuwekea mikono, magamba yatoke katika macho yake. Kwa hiyo mifano ni mingi tu, ila kifupi nataka uelewe ya kwamba God will always use a human being. Amen. Mungu alipokuwa akinifunulia hili, amenifundisha kitu kimoja cha kipekee sana, kwamba hawa wanadamu usipowaheshimu huwezi fanikiwa hata katika maisha yako, because those are the ones ambao Mungu amechagua kwa ajili yako, na Mungu atakufungua tu kupitia mwanadamu. Mungu atakuponya kupitia mwanadamu. Ni nadra Mungu akuponya kwa njia zake zingine, lakini most of cases he will always use a human being. Sema amen. Kwa hiyo hiyo ndo pointi ya kwanza ambayo nataka mwelewe katika somo hili, kwamba Mungu ataongea daima na sisi kupitia mwanadamu, na hata ye mwenyewe akijitokeza kwako atakurudisha tena kwa mwanadamu. Ndio maana hata upate maono gani, utanipigia tena mimi simu, utanipigia tena mimi simu. Manabii wengi Tanzania hapa wengi, hata wakipata maono gani wananipigia tena mimi simu. Hey, baba, nimeona hiki na hiki na hiki, maana yake nini? Hapa hapa Tanzania, watoto wangu wengi Tanzania, akipata maono ananipigia tena mimi simu. Achana na walioko Tanzania, walioko nje ya Afrika pia. Kwa nini wananipigia mimi simu? Hivyo ndivyo ilivyo utaratibu wa Mungu. Hata akupe maono tena, atakurudisha tena kwetu sisi. Are you hearing me? Yaani huwezi kujitosheleza wewe mwenyewe. You must have someone somewhere ambaye Mungu atakutuma kwake. And the time you will be telling me what you have seen, God will be telling me what he means to you. Most of time yeye anaona, mimi ninaona pia. Au mimi naona kwanza, yeye anaona baadaye. Kwa hiyo akinipigia simu ni jambo ambalo mimi niliona jana. Namwambia hivyo hivyo unavyosema ndio gisi niliona jana. Maana yake hivi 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 hivi. Ah, asante baba, nashukuru. Huyu hajamalizika, mwingine anapiga simu. Baba, nimeona hiki hiki hiki, maana yake nini? Hivyo ulivyosema, ulivyoona ndivyo nilivyoona juzi. Mungu alikuwa ameshanionyesha hayo mambo. Maana yake hivi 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 hivi. Ah, asante baba. Kwa hiyo fanyie hilo jambo kazi hivi hivi. Oh, asante baba. Kwa nini Mungu tena anakurudisha kwetu? Sababu sisi ndio watumishi wake.
Kwa nini tena Mungu anakurudisha kwa yule? Because he is his servant. Mungu in fact ana watu wake aliowachagua, and you must respect them. If you don't respect those people, yani huwezi hata kuokolewa, because God will save you through a man. Mungu mwenyewe ili aje atufie hapa duniani, akijua ya kwamba hii dunia ni dunia ya walimwengu, alikubali ye mwenyewe kufanyika mwanadamu ili aje afe kwa ajili yetu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, the great I am, Elohim, El Shaddai, Jehovah Jah, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom. Alikubali yeye asiyekuwa na mwanzo wala mwisho, the creator and created, akakubali kujifanya mwanadamu, azaliwe katika hori la ng'ombe. Yesu Kristo Mungu mwenyewe akakubali apigwe misumari msalabani kama mwanadamu, akakubali ale na wanadamu, akakubali ateswe kama mwanadamu, akakubali atemewe mate kama mwanadamu, kwa ajili ya kuheshimu neno lake ambayo ni taratibu yake ya kwamba nitaokoa wanadamu kupitia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akafanyika kuwa mwanadamu ili kuheshimu neno lake la kwamba ataokoa mwanadamu kupitia mwanadamu. Ndio maana Yesu ni Mungu mtu kweli. Yesu ni Mungu mtu kweli. Yesu ni Mungu mwanadamu kweli. Sasa kama Mungu na ndo Mungu aliheshimu taratibu hizo, sembuse wewe. Amen. Hili nataka likurudishe kidogo katika heshima kwa watumishi wa Mungu. Ushauri wangu ni huu. Usiwe haraka kukomenti hata vibaya kwenye video za watumishi wa Mungu. Usiwe haraka kukomenti vibaya. Utajiletea laana usiyojua imetoka wapi. Utajiletea matatizo usiyoyajua yametoka wapi, na utatafuta suluhisho katika maisha yako, huoni, hujui tatizo hili limetoka wapi, kumbe ulikufuru mahali fulani. Ona sasa danger iliyoko hapo. Si mnajua kufuru ni nini? Kufuru ni kumtukana Roho Mtakatifu. Kufuru ni kumchekelea Roho Mtakatifu. Sasa yule mtu anaweza akawe pale, kumbe ana Roho Mtakatifu, kumbe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Wewe unafikiri ni mtumishi wa Mungu wa uongo, kumbe yeye ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukamchekelea, ukamtukana, umekufuru. Sasa wakati umekufuru, magonjwa yanakupata. Omba omba na wewe magonjwa yaondoke. Unatoa jasho, hujui matatizo yalianzia wapi, kumbe shida ni hapo. Katika hii video utakaa chini kuomba Mungu msamaha. Yaani hii ndo lengo la hii video. Popote ambapo unajua ulitukana mtumishi wa Mungu, ulimkosea adabu mtumishi wa Mungu, mwisho wa video hii, please I beg you, have a time to sit down na kuomba Mungu akusamehe. I know God will forgive you na kukuondolea hayo matatizo yaliyo juu yako. I think it's not for nothing Mungu kunifunulia hili ili kwamba nililete kwenu. Hili somo nimeshajaribu kulileta hivi sasa ni mara ya tatu. Yaani kila nikilileta Mungu ananiambia subiri tena. Na kweli nikisubiri tena ninapata ufunuo mwingine. Nikijaribu kuleta ananiambia subiri tena. Tena nikisubiri napata ufunuo mwingine. Si unaona hata subject nimeshaandika kwenye ubao. Yaani nilikuwa nimeshasema okay, wacha sasa nililete. Mungu anasema subiri tena. I think Mungu ana sababu kubwa. I believe kuna mtu mmoja hapa anapitia shida kwa sababu hii. Unajua Mungu anaweza akaleta neno kwa ajili ya mtu mmoja au wawili au watatu tu. Hata kama viewers watakuja kuwa 1000, lakini kumbe wanaolengwa ni watatu ambao Mungu anawaona kabisa na anawatambua. Ndio maana ya hili somo. Please, I beg you. After this service, go on your knees. Ask God to forgive you. It's the only thing you can do. And I believe after this service, I will pray for you. Hebu ona madhara ya kutokuheshimu watumishi wa Mungu. Madhara yake ni makubwa. Madhara ya kutokuheshimu watumishi wa Mungu ni mazito. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 3 kuanzia Samueli wa kwanza sura ya 3 kwanza mstari wake wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 kwanza mstari wake wa kwanza. Utasikia habari za Nabii Samueli na mtumishi wa Mungu Eli.
Alikuwa mtumishi wa Mungu katika hekalu la Bwana. Samueli alikuwa mtoto kidogo tu ambaye anakwenda kufanya kazi pale. Si mnakumbuka Samueli alivyotolewa na mama yake? Mama yake Ana, si mnakumbuka vizuri jamani? Jinsi mama yake alivyokuwa tasa muda mrefu na akaahidi Mungu, nikipata mtoto nitamtoa kwako. Kwa hiyo Ana bahati nzuri akaja akazaa Samueli na akampeleka Samueli katika hekalu la Bwana. Kwa hiyo Samueli akawa mtoto ambaye anaishi katika hekalu. Samueli Ana akatoa kabisa mtoto wake kwa Bwana. Na mzee aliyekuwa hekaluni wakati ule alikuwa mzee anaitwa Eli. Huyu Samueli alisikia sauti inamwita. Can you say amen? Samueli alisikia sauti ya Mungu. Lakini makimbilio ya Samueli ilikuwa wapi? Kwa Eli. Sauti baada ya yeye kuitwa na sauti tena akakimbilia kwa Eli. Je, umeniita? Akasema hapana, sikukuita. Okay, akarudi. Tena ile ile sauti ikamwita, tena akaenda kwa Eli. Umeniita? Hapana, sikukuita. Aliposema mara ya pili, tena mara ya tatu sauti ikaita. Samueli tena akaenda kwa Eli. Eli ni mzee, anajua mbinu na strategies za Mungu. Jamani, jifunzeni kuheshimu watumishi wa Mungu. Usitukane mtu. Kama umwamini kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, weka mkono wako kwenye shavu. Ndugu Branham anasema ya kwamba ukiona kula kuku kila siku, kula kuku kuna kwaza watu, hacha kula kuku. Hata kama kula kuku sio dhambi, lakini ukiona unapolifanya unakwaza watu, hacha kula kuku, sababu kukwaza watu pia ni dhambi. Unaona hapo? Kwa hiyo yawezekana unafanya jambo wewe unafikiri huko vizuri, lakini kumbe unakwaza watu. Unamwita ni mtumishi wa shetani. Ndiyo, ni mtumishi wa shetani, yawezekana kuwa ni kweli, lakini sasa umefata utaratibu wa neno, unakwaza watu, hufati utaratibu wa neno. Utaratibu wa neno ni kwenda kuonana naye yule mtu moja kwa moja, sio kuja kwenye social media na kutangaza watu vibaya. No, that is not the word of God. Neno alisemi hivyo. Neno alisemi ukiona mtu ni mtumishi wa uongo aendeni kuja YouTube. Hilo ni neno kweli jamani? Hilo limeandikwa wapi? Wewe pia si ulikuwaga mtumishi wa uongo? Leo umepata mwangaza, umekuwa mtumishi wa kweli. Now just imagine kama nyakati zile ulizokuwa mtumishi wa uongo, watu wangekuja YouTube kukuongelea wewe, leo ingekuwaje? Na video YouTube zinabaki, wengine wanazidownload katika simu zao. Tujifunze kutembea kulingana na neno. Ukiona mtu ni mtumishi wa uongo, nenda kamwambie. Mungu akikusukuma, onya huyo mtu, mpigie simu, mtafuta mawasiliano yake, ongea na yeye, mwambie ndugu yangu, Mungu amenionya kukuhusu na ameniambia nikwambie 1, 2, 3, 4. Ndio utaratibu wa neno, sio kuja kwenye YouTube unaweka picha za watu, huyu ni mtumishi wa shetani, huyu ni mtumishi wa shetani. Sasa akija kuokoka kesho hivi, mbona Mungu hafanyi hivyo? Mbona Yesu hakufanya hivyo? Na ndo alikuwa na Mafarisayo. Yesu ndo alikuwa na Mafarisayo, mbona yeye hakufanya hivyo? Ulisikia Yesu anataja jina la mtu kwamba A, B, C, D? Yesu alikuwa anaonya ufarisayo, ile system yao. And this is what we do. Tunaonya watumishi wa uongo, mbinu na dalili tunaonyesha kanisa la Bwana ili wasiingie huko, lakini sio kutaja majina ya watu, sio kuweka mapicha za watu. Huo ni ukosefu wa adabu na ni kukosa utaratibu. Neno alisema hivyo. Neno alisema hivyo. Mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi fika kwenye hatua kama hiyo, sababu kuna wengi walioanza na Mungu vizuri na mwisho wake wakaja wakaanguka, wengi sana. Ndugu zangu, hii safari ni ngumu, hii safari ni nzito, hii safari ni ngumu, hii safari ni nzito, ina mambo mengi, ina mipando na mishuko, ina milima na mabonde. Hii safari ina vimbunga. Usiwe haraka kutangaza mabaya ya mtu mwingine. You don't know what is going to happen to you tomorrow. You don't know. Wewe si jasiri kuliko Samsoni, ndugu yangu. Tuko kwa neema ya Mungu tu. You don't know what can happen to you tomorrow.
Mungu akikuonyesha ubaya wa mtumishi fulani, usimuweke on social media. Go and speak to him. Huwezi pata mawasiliano yake, enda kwenye magoti, ambia Mungu, nataka niwasiliane na mtu fulani ili nimfikishie ujumbe wake. Mungu akikuonyesha mtumishi fulani ni mzinzi, nenda ukamuonye. Usije on social media, usije on YouTube, utajibebea laana kubwa. Kuna watumishi wengine Mungu anawaruhusu waingie katika matope. Ni Mungu anaruhusu wengine waingie katika kuanguka. Mungu, unaamini kama Mungu anaweza ruhusu mtu aingie katika kuanguka? God can do anything that he wants to do. Mungu anaweza ruhusu hata matatizo ya kupate na uanguke na haja ya kuokoe tena baadaye. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo usiwe haraka kuongea mabaya ya watu wengi. Umepata tu maono fulani, boom, ule YouTube. Umeota tu ndoto fulani, boom, YouTube. Mungu amenionyesha hivi. Fulani mtumishi wa uongo. Mke wake. Listen. Watu wengi wamebeba laana. Watu wengi wamebeba madhara, magonjwa na matatizo yasiyoisha kwa sababu ya kukosa heshima kwa watumishi wa Mungu. I always tell people that hatuko wa kwanza kutumikia Mungu wa Israeli. Mungu amekuwa na watumishi wengi kabla yetu sisi kuja, na sisi tutaenda na wengine watakuja, na hizi ambazo tunawaambia ndo siri kubwa za wengine waliotumikia Mungu kabla yetu. Amen. Mtu akiwa katika madhaifu, kazi yetu ni kumwokoa yule mtu, sio kumshindikiza tena adumbukie vizuri. Mtu akiwa katika madhaifu, kazi yako wewe kama Mkristo ni kumwinua yule mtu, ni kumwokoa yule mtu, ni kumtoa katika ile shida, ni kumtoa katika yale matatizo, sio kumpeleka tena mbali zaidi ili adumbukie. Hapana, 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 hapana. Ukimfanyia hivyo mtu mwenzako ni sawasawa na kumpiga kisu mgongoni, sababu na yeye pia ana haja ya wokovu, kama na wewe ulivyokuwa katika shida ukawa na haja ya wokovu. Kwa hiyo jifunze kufunga mdomo wako, jifunze kufunga mdomo wako wakati wa shida, jifunze kufunga mdomo wako. Angalia madhara ya kutokuheshimu watumishi wa Mungu. Madhara yake ni makubwa mno na ni mengi sana. Madhara ya kwanza ni hawa watoto. Watoto wengi sana wakawa wanaenda, watoto ambao hawajafunzwa, watoto ambao hawana elimu, watoto ambao hawakuadibishwa, wakaona mtumishi wa Mungu Elisha anatoka kwa baba yake, wakaanza kumchekelea ule mtumishi wa Mungu Elisha. Ukichekelea mtumishi wa Mungu utapata madhara yake. Elisha mzee wa upaa, paa kama baba yako. Elisha wa upaa, paa kama baba yako. Kilichopata wale watoto, dubu alitoka porini akaja akawalamba wote na akawaua. Ndugu zangu, sikilizeni, kuna mambo mengine Mungu anaheshimu watumishi wake, hata kama sio tabia ya Mungu ya kuua watoto sababu wamecheka mtumishi, lakini mtumishi ametamka neno na Mungu lazima aheshimu lile neno, sababu ni yeye Mungu aliyemweka pale. Nataka mwelewe jambo fulani hapa kabla sijaenda mbali sana. In fact, mtumishi wa Mungu ni nani? Ili uelewe mtumishi wa Mungu ni nani, nataka nikupe mfano wa askari polisi wa barabarani. Askari polisi wa barabarani, yeye hana nguvu ya kuzuia lori kwa mikono yake miwili. Traffic ana uwezo wa kuzuia lori kwa mikono yake miwili? Traffic hawezi. Lakini traffic amepewa mamlaka na serikali. Kwa hiyo traffic anaposimamisha lori, analisimamisha kwa mamlaka aliyopewa na serikali na sio kwa nguvu za misuli yake yeye. Are you hearing what I'm saying? Na usipoheshimu yule traffic, umekosa kuheshimu serikali. Na ukienda popote katika serikali ya nchi hiyo utalipa faini. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kumheshimu traffic, na traffic amepewa mamlaka na serikali. Kwa hiyo ukiona traffic police, maana yake unaona serikali. Ukiona traffic police lazima umheshimu. Akikwambia simama, lazima usimame, sababu ni yeye mwakilishi wa serikali katika barabara. Sasa usiangalie makosa ya traffic police, Oh, traffic police ana tumbo kubwa. Oh, traffic police anavaa nguo ndefu. Oh, traffic. That is not your business. Yeye amewekwa na serikali pale, serikali inamfahamu, imemwajiri na unene wake wote. Kwa hiyo wewe mheshimu, sababu wewe ni dereva. Kwa hiyo kila dereva lazima aheshimu traffic police. Kwa nini? Kwa sababu traffic police ni mamlaka ya serikali mahali pale. Na ndivyo tulivyo sisi watumishi wa Mungu. Sisi tumewekwa. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ya 4. Hebu tusome. Tusome Waefeso sura yake ya 4, tunaanza kwenye mstari wake wa 11. Naye nani? Mungu mwenyewe. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Nani aliwatoa? Mungu alitoa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Aliyewatoa hawa ni Mungu. It's not you. Sio wewe. Ni Mungu mwenyewe aliwachagua hawa watu wake, akawatoa yeye, akawapa mamlaka ya kumwakilisha yeye. Hawa watu wakageuka ubalozi wa Mungu katika dunia hii ya wanadamu. Kwa hiyo usipomheshimu huyu, hauheshimu Mungu, na ukiona huyu unaona Mungu. Are you hearing what I'm saying? Sikiliza gisi Biblia imesema hapa katika kitabu cha Mathayo 10. Ya, fungua pamoja na mimi hapo katika kitabu cha Mathayo 10 na mstari wake wa 40 hadi 42. Biblia inasema Mathayo 10:40 hadi 42. Biblia yangu inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Awapokeaye ninyi anipokea mimi. Huyu ni Yesu anaongea kwa watumishi wake. Eti atakayewapokea ninyi ananipokea mimi. Kwa hiyo ukitupokea sisi, ukipokea mtoto wa Mungu, ukipokea mtumishi wa Mungu wa kweli, ukipokea Mkristo wa kweli, umepokea Mungu. Unatarajia uone Mungu wapi? Jifunze kuona Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu amejificha ndani ya watoto wake. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Kikombe cha maji ya baridi, kikombe cha maji ya, ukimpa mtumishi wa Mungu kikombe cha maji ya baridi, ukimpa mteule kikombe cha maji ya baridi, kikombe tu cha maji ya baridi ya friji, thawabu yako haitapotea kamwe. So this is what God always do. My dear brothers, nataka kwa video hii fupi nikukumbushe ya kwamba ujifunze kuanza leo kuheshimu watumishi wa Mungu. Mungu amelala ndani ya hao watu. Mungu amelala ndani ya hao watu. Mfalme Daudi yeye aliona Mungu ndani ya nabii Nathani. Nabii Nathani alikwenda akamuonya Daudi, akamwambia, wewe, hebu niambie wewe Daudi, mtu akiwa na ng'ombe wake wengi karibia 200 300, na mwingine ana ng'ombe mmoja. Huyu aliye na ng'ombe wengi amepata mgeni, anakwenda kunyang'anya aliye na ng'ombe mmoja ili amchinjie mgeni wake. Nani yuko makosani? Daudi akajibu haraka, huyu aliye na ng'ombe wengi yuko makosani bwana. Kwa nini usichinjie mgeni wako ng'ombe mmoja miongoni mwa ng'ombe wako kuliko kwenda kumnyang'anya mtu aliye na ng'ombe mmoja? Akamwambia, huyo ndio wewe. Huyu wa ng'ombe wengi ndio wewe Daudi, ulifanya kosa, umeua mke wa Uria ili umchukue awe mke wako, wakati wewe una wake wengi. Kuanza sasa, Daudi, wake wako na wao watalalwa nje hadharani, asema Bwana wa majeshi. Daudi kama mfalme alianguka kwenye magoti, hakuona nabii Nathani kwamba anamchukia na kuanza kuomba Mungu msamaha. Ndugu zangu, kama mfalme na ndo mfalme alianguka kwenye magoti na kuanza kuomba Mungu msamaha, sembuse wewe na mimi.
Nabii Samueli alimuonya Sauli akamwambia, unaenda vitani usilete mateka. Sauli kwa kiburi chake akaleta mateka. Ndio ilikuwa mwisho wa utawala wa Sauli. Mungu akakasirika kupitia nabii Samueli. Oh, nataka nitoe dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu zako Samueli. Na ni Sauli. Mimi nilikwambia Sauli ya kwamba unakokwenda huwa umalizie, usilete hata mateka. Wewe nasikia milio ya wang'ombe. Hii ni nini Sauli? Nimeleta nitolee Bwana dhabihu. Kwa nini hukutii niliyokuambia? Nani aliyeambia Sauli? Hakukuwa Samueli. Watumishi wa Mungu. My dear brothers, jifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Mnajua nyote hadithi ya Anania na Safira. Anania na Safira katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wao walifika pale wakapatana kabisa nyumbani. Huwezi danganya Mungu, unajidanganya mwenyewe, utapata shida. Petro aliwaambia, kwa nini mmeamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu. Na wakafa wote pale pale. Kumbe mtumishi wa Mungu tena ndo Roho Mtakatifu. Ukimdanganya yeye, unadanganya Roho Mtakatifu. Listen my dear brothers, sitaki niongee mengi katika hili somo. Nimetarajia nilifanye kuwa fupi ili kwamba nikurudishe katika hili jambo kubwa. Nataka tuombe, lakini kabla tujaomba, nataka tusome mahali fulani. Nataka tusome mahali fulani ujue ya kwamba usipoheshimu watumishi wa Mungu umejibebea laana kwenye mgongo wako. Umejibebea laana kwenye mgongo wako. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, hebu turudilie kidogo hapo kwanza katika kitabu cha Hesabu. Hesabu, fungua pamoja na mimi kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu 12. Sijui hey, naona hapa itanikula muda mwingi sana nikianza kusoma. Lakini nafikiri naweza hata nikaongee tu. Ili la Hesabu litanikula muda sababu muda wangu ni mchache sana. Ila nataka niwaambie hadithi moja hapa tu ya Miriamu na Aruni, jinsi walivyokuwa wakimteta ndugu yao Musa. Nafikiri nyote mnafahamu hili. Kwa nini nataka niwaeleze hizi habari? Hizi habari nataka niwaeleze hizi habari ili kwamba mjue makosa ya mtumishi isiwe sababu ya wewe kumteta. Kama utaondoka katika kanisa hilo, ondoka, lakini usiende unateta mtu wa Mungu. Kama sio mtumishi wa Mungu wa kweli, okay. Lakini kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, utabeba laana. I'm telling you the truth. Utabeba laana. Neno la Bwana ndo lilikuwa limekataza kabisa Myahudi asiowe asiyekuwa Myahudi. Kwa hiyo ni Musa mhubiri ndiye aliyehubiri. Musa yeye alisimama mimbarini akasema asiyekuwa Myahudi hapaswi kuelewa katika Wayahudi, tuoane sisi kwa sisi. Mungu ndo ameniambia. Kwa hiyo ninawaambia kwanza leo ya kwamba lazima Myahudi aowe Myahudi mwenzake, basi ambaye sio Myahudi hapaswi kuolewa na ambaye hayuko Myahudi. Sawa jamani? Sawa. Je, mnasikia? Mnaelewa? Ndiyo, tunaelewa. Ni mimi mhubiri Musa, mimi mhubiri Musa, kwa sababu mimi ndiye mhubiri mkuu hapa ambaye Bwana ametuma na Bwana ndiye amenifunulia hilo. Kwa hiyo lazima kabisa mtii hilo neno. Amen, amen, amen. Hebu tuanze kusoma kidogo tu, angalau hata kidogo. Hesabu 12. Kisha Miriamu na Aruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Baada ya yeye Musa mwenyewe kuhubiri hilo, Musa mtumishi wa Mungu akasimama akatoa neno. Yeye Musa tena akawa wa kwanza kwenda kuoa mwanamke ambaye hangestahili kuoa.
Akawa wa kwanza tena yeye Musa kuvunja lile neno. Neno lilisema asiolewe mwanamke wa kabila lingine. Mhubiri ni yeye yeye Musa. Oh my God, my Lord, have mercy on your people. Mhubiri ni yeye yeye Musa. Yeye yeye Musa tena akawa wa kwanza kwenda kuoa mwanamke Mkushi, yaani mwanamke wa Ethiopia. Na wakati yeye ndio aliyesema ya kwamba asio, yeye tena wa kwanza kwenda kuoa mwanamke huyo. Vijana walifika wakaniuliza, hivi mzee Musa alikuwa na wanawake wangapi? Watatu, wanne? Nikamwambia ile swala la wake wa Musa hilo ni swala nzito. Ila nitawaeleza siku moja kama Musa alikuwa na wanawake wangapi. Kwa hiyo sasa Miriamu na Aruni wakasema hapana. Sasa unajua Miriamu dada yake wa Musa, Aruni kaka yake na Musa. Musa ndo mdogo kwa Miriamu, mdogo kwa Aruni. Ukiangalia watoto wa Amramu na watoto wa Jokebedi, Musa ndo mtoto wa tatu. Ina maana Aruni na Miriamu ni wakubwa wa Musa. Kwa hiyo wakasimama kama wakubwa mtu. Na ukiangalia vizuri walikuwa na sababu kabisa kimaandiko ya kumteta Musa. Kwa sababu Musa alikosea alichokiongea yeye, alichokihubiri yeye, tena amekosea yeye. Hapana, haiwezekani. Wewe mchungaji ulisema hivi hivi, tena wewe wa kwanza kukosea. Hapana mchungaji bwana, tunakukataa. Mchungaji, tutakuondoa. Haiwezekani hiyo. Nafikiri watu walikuwa na reason. Musa alikuwa amekosea, eh? Tukitazama kiinje Musa alikuwa amekosea, eh? Aruni na Miriamu walikuwa na sababu ya kumteta Musa, eh? Jamani, eh? Lakini sikiliza sasa. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi, mwanamke wa Ethiopia. Musa alikuwa ameoa mwanamke Mkushi, mwanamke wa Ethiopia. Miriamu na Aruni wakasema, dogo, umekosea. Hata kama uko nabii dogo, huwezi hubiri watu hiki tena unakuja kuishi hiki. Hapana, peti, ulikosea. Ulikosea bwana. Wakawa pale wananena hivi, sasa mdogo anatubeba wapi? Yeye wa kwanza kuhubiri hiki, tena yeye wa kwanza kuishi hiki. Anaishi tofauti kabisa na alivyoongea. Wakati neno linasema mhubiri aishi mahubiri yake, yeye haishi mahubiri yake. Huyu Musa ni mhubiri asiyeishi mahubiri yake. Wakaanza kunena Musa alikosea. Unaona huyu mtoto wa mama huyu, mtoto wa baba huyu, huyu mtoto wa mama huyu, unaona anaanza njia mbaya. Kwa nini? Kumbe wanagusa Mungu katika mboni la jicho. Makosa ya mtumishi wa Mungu isiwe chanzo cha kumnenea mabaya. Subiri basi nikasoma. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Eh? Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Basi sikiliza hapo. Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Bwana akasikia maneno yao. Kila mara unapoanza kunena mabaya ya mtumishi wa Mungu, Bwana anasikia maneno yako. Pole sana mama, eh? Sababu umeshanenea wengi sana mabaya. Pole yo, pole. Na Bwana alisikia maneno yako. Utakimbilia wapi mama? Bwana kama ndo alisikia, utakimbilia wapi? Uende chini ya maji, iko na wewe. Uende Afrika, iko na wewe. Uende Ulaya, iko na wewe. Utakimbilia wapi? Bwana akasikia maneno yao. Sikiliza hapo. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Biblia inaanza kumsifu Musa eti alikuwa mpole sana, mtu ambaye alikosea neno, lakini bado inamsifu. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu. Mungu anakasirika. Wamenena mtumishi wake, wameteta mtumishi wake, wameongea vibaya mtumishi wake, akanena ghafla. Unasikia huko eh?
Hey, Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutanana. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, na Musa alikosea, na Musa alioa mwanamke Mkushi. Listen guys, learn to respect the men of God. Those people are chosen by God. Makosa yao isiwe chanzo cha kuwateta. Usilolielewa, weka mkono wako kwenye shavu. Ukiona hapa hapako salama, toka kwa amani mama. Usikae kutetateta watu. Are you hearing me? Usiende kwenye YouTube, hey, niliona fulani ni mtumishi mbaya. Sote tunawajua watumishi wa uongo, sote tunawajua. Kwani unajua wewe mwenyewe? Sote tunawajua. Mimi hivi ninawajua tena ho, lakini hutaniona kamwe nasimama hapa kwenye hii channel yangu ninatukana mtu yoyote. I can't do that. Mungu akinigusa kumhusu, nitatafuta mawasiliano yake ili niongee naye, but I can't come on social media na kuanza kuongea mabaya ya mtu. Huyu ni Roho Mtakatifu gani? Gani huyu? Huyo Roho Mtakatifu gani asiyekuwa na upendo wako wa kuchafua wanadamu wenzako? Adui yetu ni shetani, adui sio wanadamu wenzetu. Wanadamu wenzetu wanaweza wakaokoke baadaye. Tuna attack devil, tuna attack shetani ndani ya watu, hatu attack watu. Hizi attack za watu ni attack za kitoto. Unawekaje picha ya mtu? Unanenaje mabaya ya mtu mbele ya watu? Na uwe pia una mabaya yako pia yanenwe mbele ya watu. My bro, don't do that. It's very childish. Okay? Listen, sikiliza hapo. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Mungu anaanza kutomboka, Mungu ana hasara. Kwa nini? Kwa sababu tu amenena mtumishi wake. Sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo. Mwaminifu katika nyumba yangu yote. Na yeye ndiye aliyekosea. Alioa mwanamke Mkushi, Mungu anamuita mwaminifu. Bashitendeo bya Mungu bibasha vipi? Bya Mungu frere habina formula. Mungu hana formula. Mungu anafanya mambo yake kadiri anavyopenda yeye. Wewe ukishikilia hey, hey, aloba aloba, aoa Mkushi, ameoa Mkushi amekosea, ameoa Mkushi amekosea, kumbe tena anamsifu, utashangaa, utashindwa sasa niende wapi? Sikilizeni wadogo, ndugu zangu, sikilizeni. Haya tunayowaambia ni maneno ambayo Mungu anaweka ndani yetu ili tuwaeleze. Heshimu watumishi wa Mungu. Hao watu huwaga wana neema ya kipekee. Mafuta yaliyomwaminwa hapa juu na Roho Mtakatifu ni mafuta ya kipekee sana. Hata kama ameanguka, mheshimu. Mpako mafuta wa Mungu usimdharau. Sikilia, Mungu anakuja kumtetea mtumishi wake, na amekosea, ameoa mwanamke Mkushi, na neno lipo linasema Mwisraeli asioe mwanamke asiyekuwa Mwisraeli. Mungu anakuja kumtetea. Hata leo sisi Wakristo, huwezi oa ambaye si Mkristo, lakini Mungu anakuja kumtetea. Leo ukioa ambaye si Mkristo, tunakutenga kanisani siku hiyo hiyo, we just sack you out. Hatuna hata jengo la kukuuliza. Yaani ukioa mwanamke mpagani, le même jour on t'excommunie. The same day we kick you out. Kwa hiyo Musa angekuwa naye wa kutengwa siku hiyo hiyo. Hatukupi hata siku 40 za tahadhari. Tunakufukuza na kukutenga, na sio kukufukuza tu, kukutenga the same day. Lakini ona sasa, kuliko Mungu aende ngambo ya Miriamu na Haruni ambao wako ngambo ya neno, Mungu anaenda ngambo ya mtumishi wake. Anasema akiwepo nabii miongoni mwenu nitanena naye kwa maono na kwa ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Huyu ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, mwaminifu. Mungu anamwita mwaminifu, mtu aliyeoa mwanamke Mkushi.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mungu anakasirika. Mbona nyinyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa? Hamkuogopa. Hamkuogopa kuogopa. Kumbe mtumishi ni wa kuogopwa. Pay attention. Ogopa. Tuanze kuogopa sasa. Tushajiba boba. Awale kushile viboba. Neno lina Mungu ndo anawaonya, sio mimi, ni Mungu. Eti mbona hamkuogopa nyinyi kumnenea mtumishi wangu Musa? Hai, Mungu aleka. Walekwa. Mungu anatomboka. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema. Na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Anaita mdogo wake e Bwana wangu, petit frere yake azobengaye e Bwana yangu. Can you hear that? Haruni anaita mdogo wake Musa e Bwana wangu. Wewe sababu tu niko mdogo wako, sababu unanijua tu, unakosa kujiheshimu. Niko bwana wako. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu. Akakubali kosa lake, tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi, na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumboni, tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Bwana Mungu na kusihi. Musa sasa tena ndo akamlilia Mungu. Haruni alimlilia Musa, Musa akamlilia Mungu. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haseroti wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Amen. Mtumishi wa Mungu, hata kama ni mdogo yako mheshimu, hata kama ni ndugu yako mheshimu. Hapana sababu ni ndugu yako tu unapiga simu, hey, ni wewe fulani, hey, wewe si mtoto wa fulani wewe. Hey, wewe hey, hey, hey. Hey. Pay attention, mimi si mtoto wa fulani hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hey, tuheshimiane. Be quiet. Lazima ujue kuheshimu. Nikikasirika juu yako unapata shida. Ndio maana Yesu alikuwa anakatakata haya mambo ya ndugu. Baba yako na mama yako wanakutafuta, hey, asana hivyo. Baba yangu mama yangu vitu gani? Baba yangu mama yangu nao wenye kuwa hapa. Na ndio maana kufanya muujiza hata moja kule alikozaliwa. Kwani kwa sababu ya hiyo tu mpaka akasema nabii hana heshima kwao. Kwa hiyo huyu Miriamu na Musa naye waliona mdogo yetu huyu, wakasema sema tu. Hawajui kama wanakasirisha Mungu. Pay attention. Watoto wa baba. Usipate ukoma wa kiroho. Hata kama ni mdogo wako, kumbuka Mungu ndiye anayeinua. Mtu yeyote akibeba Mungu juu yake, huyo mtu anastahili heshima maradufu. Kinachoheshimiwa sio yule mtu, lakini ni Mungu aliye ndani yake. Hivyo unanipata picha vizuri? In fact, sio mwili wa Musa tu ndio unaheshimiwa, lakini ni Mungu aliye ndani ya Musa. Siku moja watu wa Israeli wali, Musa tunachoka bana, tunataka na sisi tuongee na Musa, tuongee na Mungu ana kwa ana, hatutaki tena we Musa, na sisi tunataka Mungu kabisa tuonane naye, tuongee naye. Musa akasema okay, haina shida, twende basi mlimani mkaongee naye. Twende mlimani bwana, na sisi tutaongea naye, twende huko huko. Yeah? Musa kila siku ni wewe tu, hapana, na sisi twende huko huko tuongee naye huko huko. Sawa.
Twende mlimani. Wakapanda kwenye mlima wa Mungu. We, kilichokuja huko wenyewe kukimbia. Mungu ongea na Musa, kisha Musa ataongea na sisi. Sasa mnakimbia nini? Ndugu zangu wapendwa, jifunzeni kuheshimu watumishi wa Mungu. Utakachokiheshimu ni Mungu aliye ndani ya ule mtu. Mungu, ukibeba Mungu, unabeba value. Are you hearing me? Kinachoheshimiwa kwenye pesa sio kile karatasi, ni value iliyo na zile pesa. Sasa sisi watumishi wa Mungu tumebeba Mungu, na yule Mungu ambaye tumebeba ndiye ambaye unastahili kuheshimu ili akuponye kupitia mimi. Hilo funzo tulisome kidogo hapa katika kitabu cha Mathayo. Sikiliza hapa, hapa kuna funzo nzuri sana katika kitabu cha Mathayo 21. Mathayo 21 naanza kwenye mstari wake wa kwanza hadi 12. Sikiliza vizuri hapa. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Yesu alituma wanafunzi wake wawili, enendeni katika kile kijiji pale mbele, mtaona punda amefungwa na mwanapunda, watoweni mniletee. Yesu anawatuma, wataona punda ambaye amefungwa, punda ambaye amefungwa. My brothers, sasa mnajua punda ambaye amefungwa hawezi tembea kama anavyotaka, hawezi kula kama anavyotaka, hawezi enenda kama anavyotaka. Ni punda ambaye amefungwa, punda ambaye hana thamani, ni punda ambaye amefungwa. Lakini Yesu akamwomba huyo huyo punda ambaye amefungwa. Sikiliza story, sitaki niongee mimi kabla ya story. Sikiliza vizuri. Na mtu akimuuliza, semeni Bwana anamtaka. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anamhitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda. Mstari wa 6. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, punda aliyekuwa amefungwa. Lakini sababu Yesu alikuja akamfungua. Yesu anaweza akatoe mtu kutoka katika umaskini wa chakaraka na kumfanya kuwa mtu wa kuvalishwa nguo ya samani. Can you say amen? Yesu anafanya sana hivyo kwa watumishi wake. Anatoa mtu ambaye hajasoma kabisa, ambaye hajui kutofautisha hata mkono wa kuume na wa kushoto. Ukimwambia mkono wa kuume uko wapi, anaangalia wa kuume sijui, alafu wa kushoto ndo sijui. Yesu anachukuaga watu kama hao, anawatoa katika hivyo vifungo, anawasukua, anawaleta na kuwafanya kuwa watumishi wake. Wacha niendelee kusoma. Yule punda aliyekuwa amefungwa, ambaye hana thamani, amefungwa, ameachwa, Yesu akamtoa yule punda pale. Wanafunzi wakawa wa kwanza kuweka nguo zao juu ya huyo punda. Can you say amen? Sasa sikiliza hapa. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao. Ule punda kama angebaki pale amefungwa, nani angeweka nguo zake juu yao? Hakuna. Lakini punda akawekwa nguo za wanafunzi wa Yesu juu yake, naye akaketi juu yake. Yesu akapanda juu ya punda. Hii punda sio punda ya kawaida tena. Hii sio tena ile punda yako uliyofunga. Hii ni nyingine. Yesu ameshapanda juu ya hii punda. Yaani hata kama mwenye hii punda angekuja hapa, okay? Lakini kwa sababu Yesu ameshapanda juu ya hii punda, hii punda imebadili identity. Hii punda imebadili jina, imebadili identity. Ni punda special. Yesu amepanda juu ya hii punda. Hiyo ni punda, sio punda ya kawaida tena. Amen. Sasa sikiliza kilichoendelea. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani, na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hey, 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 hey. Nani aliyekanyaga zile nguo zilizotandikwa chini?
kama sio punda? Aliyetandikiwa nguo ni Yesu, lakini aliyezikanyaga ni punda. Hivi unaelewa hizi mathematics za Mungu? Majani aliyetandikiwa ni Yesu, lakini aliyeyakanyaga ni punda. Punda ikibeba Yesu, sio punda tena ya kawaida. Umeelewa eh? Ujumbe umefika. Punda ikibeba Yesu, sio punda tena ya kawaida. Hii punda imegeuka, sio tena ile iliyokuwa imefungwa pale. Hii imeshageuka, hii imebeba Yesu, heshima zinarudia. Imagine mtu anatoka katika kifungo anaanza tandikiwa vitenge chini, punda inakuwa kwa kanyaga kanyaga tu, kanyaga manguo yao yote, kanyaga. Punda anakula raha. Naamini hata Yesu kama angetupiwa maua yangeangukia tena kwenye punda. Kama wangekuja na hela wamtupie Yesu zingeangukia tena kwenye punda. Kama walitandika majani chini, ni punda alikanyaga. Kama Yesu angeingia fasi, ni punda angeenda na yeye. Heshima anapewa Yesu, lakini anakula punda. Punda iliyobeba Yesu ni tofauti ya punda zilizobaki kule nyumbani. Kwani punda ilikuwa ile tu, si punda zilikuwa nyingi kule. Lakini Yesu hili imeshambeba, imekuwa punda tofauti. Kwa hiyo anayempatia mtu value ni Mungu. Lakini sasa lazima uniheshimu mimi, sababu mimi ndo nimembeba. Are you hearing me? Kwa hiyo ukinitukana mimi umebeba madhara. Ukimtukana mtumishi wa Mungu umebeba laana juu yako. Au moins que awe sio mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli na ulimtukana, una laana juu yako. I'm telling you. Usifanye hivyo. Don't do that. Heshima kwa watumishi wa Mungu. Hata kama amehubiri jambo usilolijua, usiwe haraka kukomenti mabaya. Funga kinywa chako. Can you hear me well? Wengi wako katika shida, matatizo, magonjwa yasiyopona kwa sababu hiyo. Alitukana mtumishi wa Mungu mahali fulani, akabeba juu yake shida na tabu. Sasa watumishi wanamwombea magonjwa yatoke, wanamwombea magonjwa yatoke kwa sababu alitukana mtumishi wa Mungu, kwa sababu alimkosea Mungu. Na hiyo ni laana kubwa. Unatukana watu ovyo, unatukana watumishi wa Mungu ovyo, unakufuru Roho Mtakatifu. Umebeba shida, watu watakufa katika nyumba yako, hujue mauti yanatoka wapi. Utapata magonjwa usiyojua yanatoka wapi. Kumbe ni kukosa adabu kwa watumishi wa Mungu. Basi tunataka omba. Ni hili ambalo Bwana ameniongoza kulifanya. Najua katika video zangu ninaomba hivi mara chache sana. Na kwa nini naomba hivi mara chache? Ni kwa sababu Bwana ananiongoza niombe, ndo ninaomba. Siombi tu kwa sababu ya raha ya kuomba. Naomba kama Bwana ananiongoza niombe. Hili somo lengo lake kubwa ni kwamba Bwana aondoe laana aliyoweka juu yako kwa kutukana watumishi wa Mungu. Only that. Mahali ulipo, kama uko mahali pazuri, naomba ukapige magoti. Kama hauko mahali pazuri sana, naomba basi ukafunge macho. Na kama huwezi funga macho sababu unaendesha au la sijui, naomba ukaingie basi katika roho ya maombi ili tuombe msamaha. Hebu chukua kwanza hizi dakika 2-3 uombe msamaha kwa kuwatukana watumishi wa Mungu kwa njia moja au nyingine, na kwa kuwadharau watumishi wa Mungu. Kama hili limekugusa kweli, limekugusa katika moyo wako kwamba ilifika hatua ukanena mabaya juu ya watumishi wa Mungu na ukawadharau watumishi wa Mungu, omba Bwana akusamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako hawa nawaleta mbele zako, e Mungu. Wote ambao wamesikia hili, naomba ukawasamehe. Wahurumie Bwana, wameyafanya bila kujua. Shetani Ibilisi amewapitia na kuingiza roho chafu ndani yao, wakawatukana watumishi wako na kuwadharau. Lakini Baba, najua ulikubali kufa kwa ajili yetu. Upendo wako ni mkubwa kuliko dhambi zetu. Samehe watoto wako Baba. Wamekubali kwamba ni wakosaji, wamekubali kwamba wamenena mabaya, wamekubali ya kwamba Kristo wameenda pabaya. Ondoa hiyo laana juu yao. Yesu, nakuomba e Mungu wangu, ukawaguse mahali walipo, ukamguse kila mmoja na kumponya kikamilifu. Hiyo laana ikatoke juu yake. Amekubali amekosea, amekubali amekosea, amekubali amekosea, Amekubali amekosea, amekubali amekosea. Ukamhurumie e Yesu Kristo, ukamhurumie e Baba, ukamhurumie e Yesu Kristo, ukamuoshe kwa damu yako, ukamtakase Bwana, ukamfanye kuwa upya tena katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo laana kubwa isihesabiliwe juu yake, hiyo dhambi isikuwe juu yake, kama alivyoomba Aruni akaambia Musa, e Bwana, usihesabu hii dhambi juu ya binti wako Miriamu na watoto wako pia Bwana, na mimi nawaombea kama Musa alivyoombea Miriamu, hawa pia nawaombea katika siku ya leo, ya kwamba Bwana usihesabu hii dhambi juu yao. Wengine wanalia, wengine wamekosa amani, wengine wamekubali wamekukosea, wamekutamkia mabaya, wamenena mabaya, wamechukia watumishi wako. Baba, ukawaoshe, ukawasamehe katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikawatakase, damu yako ikawasafishe, damu yako ikawafanye watu wapya, damu yako ikaondoe hilo laana, ikaondoe hiyo dhambi, ikaondoe huo ubaya, ikaondoe huko kushindwa katika maisha yako Bwana, wakapokee uponyaji, wakawe salama, hizo pepo zikashindwe na kuondoka katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu ikawaoshe tena, hiyo damu ya Bwana ikawatakase tena, hiyo damu ya Baba ikawatakase tena na kuwaosha siku ya leo, e Bwana, mnamo sana dakika kama hii, wakawe watu tofauti mbele zako. Enye mapepo na waamuru muondoke juu ya vichwa vya watu, muondoke katika roho zao na katika nafsi zao sasa, kwa sababu wamekubali kutubu na kukubali kwamba alikosea Mungu wao. Ondokeni enye pepo chafu, ondokeni enye pepo chafu. Bwana, wakawe huru dhidi ya kila kifungo cha giza kilichoambatana na wao kutukana vibaya watumishi wako Bwana, wakapone dhidi ya kila magonjwa iliyokuja kwa ajili ya kuwatukana watumishi wako, wakapone kabisa na wakawe huru katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote Baba, ukawasaidie ili kwamba wasirudilie hilo kosa tena. Haya machache yapite chini ya damu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante. Basi utakomenti hapo useme asante Yesu, nashukuru kwa kunisamehe. Asante Yesu Kristo, nashukuru kwa kunisamehe. Bwana akubariki. Share hii video, share hii video, wafikishe wengine, watumie wengine ambao wamekumbwa na tatizo kama hili na majanga kama haya, ili kwamba Bwana wasamehe. Naamini ya kwamba ukishare hii video bila shaka utafanya kazi kubwa sana. Bwana akubariki sana. Ishare kwenye Facebook, ishare kwenye mitandao yote ya kijamii ili wafikie walio wengi zaidi. Amani ya Bwana iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen and amen.